Bwana Amuji, naona umefika kwa wakati sana.
Babu Ali, nimefika lakini nina jambo.
Jambo lako likoje?
Kwa nini unataka kumkabidhi mzigo mkubwa binti mdogo? Una uhakika anaweza kuuhimili kweli huo mzigo?
Nafikiri mzigo kama huo anapaswa kukaa nao binti kigoli kama yeye, na sasa hivi kwenye uchawi ameshachangamka, yaani sasa hivi ameshaiva. Sasa anapaswa kukabidhiwa huu mzigo, lengo na makusudio uweze kuwa imara zaidi, inatakiwa ukae kwenye himaya yake, ukizingatia yule binti hajatumika bado.
Babu Ali, unataka uniambie una muda mrefu umempa mazoezi na sasa hivi ameshakuwa sawa sawa?
Ameiva. Wewe toa shaka, nikabidhi mzigo, nitamkabidhi, na sisi tutaendelea kuwa na nguvu zaidi endapo huo mzigo utakaa kwake yeye.
Basi naomba kuwa makini kupitia hii.
Sawa,
Unajua kwamba sina ujanja, hauna ujanja zaidi ya hili.
ni kweli kabisa, na ndio maana tunakwenda kuweka katika mikono.
Mikono salama.
Mjomba, mbona umechelewa sana?
Nisamehe.
Mjomba, huu mzigo umeuona? Huu mzigo usiuone mdogo kwa unavyoutazama, uone ukubwa wa uzito wa huu mzigo uliokuwepo. Himaya yote ya uchawi tunategemea na uwezo wa nguvu wa mzigo huu. Baadaye zaidi utaufahamu zaidi huu mzigo. Unanielewa mjomba?
Nakuelewa.
Na huu mzigo unapaswa ukae kwako, si unanielewa?
Nakuelewa.
Utapokaa kwako huu mzigo mjomba, utakuwa una uwezo wa kufanya chochote unachokitaka kwenye hii dunia. Si unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Kaa nao huu mzigo. Wewe sio mtoto tena. Atakayekuja kwako wewe kukuongelesha vibaya, awe mtoto mdogo awe mzee awe nani, nenda usiku wa manane kama huu, nenda kamchape nao. Huyu atapata matatizo ya maisha. Umenielewa mjomba?
Sasa.
Haya.